Aliulizwa, ya Imam, masabilu ila salamati minan nas, kuna njia gani ambayo mtu aweza kujilinda na maneno ya watu kawa yeye hatajwi kwa ubaya? Imam Ahmad bin Hanbal akawaambia, ukitaka usisemwe na watu kwa ubaya, fanya haya nitakayokuambia. Tu'tihim, uwe wewe tabia yako ni kutoa kuwapa watu, wala ta'khudh minhum, wala usichukue kitu kwa watu, wayudhunaka wala tuudhihim, na iwe hali yako ni kwamba watu watakuwa wanakuudhi lakini wewe usiwaudhi. Wataqdi masaliha annas, na iwe wewe saa zote unakidhi haja za watu, lakini wewe usiwaambie watu wakutatulie haja zako, mlekee Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'batun hadhihi ya Imam, ewe Imam, haya uliyoyataja ni magumu mno kutekelezwa. Imam Ahmad bin Hanbal akawaambia, walaitaka taslam, na laitani baada ya kuyafanya hayo yote ukasalimika, hata hayo pia ukiyafanya usalimiki. Wama ahadun min alsuni nasi saliman walau annahu dhaka an-nabiyyu al-mutahharu, hamna mtu ambaye atasalimika na maneno ya watu, hata awe ni yule nabii aliyetahirishwa, yule nabii aliyetakaswa na Allah azza wa jalla katakasika, hutosalimika na maneno ya watu. Ndipo moja katika wema waliopita, maneno haya yunsab ila al-Imam Shafi'i kwamba alisema, majnunun man dhanna annahu yaslamu min kalami nas, ni mwenda wazimu yule anayedhani kwamba anaweza kusalimika na maneno ya watu moja kwa moja. Faqad qalu fillahi innahu thalithu thalatha, watu wamemsema kuhusu Allah azza wa jalla, yeye ni watatu wa wale watatu. Waqalu fi nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume sallallahu alayhi wasallama wakambandika kila aina ya majina, innahu sahirun sha'irun majnun. Famadha yaquluna fi man huwa dunahuma, nani ambaye atasalimika? Watu namna utakavyokuwa watakusema wewe utake usitake. Fa in kana miqdaman, akiwa shujaa katika mapambano, katika vita, qalu ahwaju, asema huyu angalieni, ajionesha kwamba yeye ni shujaa, yuko mstari wa mbele, yeye yuwajifanya katika mambo ya ushujaa, ahwaju. Wa in kana mifdalan, na akiwa ni mtu ambaye sifa yake ni mwingi wa kutoa, kinachoingia kwenye mikono kinatoka, ni mtoaji mwenye kuwazungukia watu kwa haja zao kiasi ambacho Allah amemjalia. Qalu mubdhiru, utaambiwa atoa mpaka yuafanya israfu. Wa in kana sikitan, akiamua kunyamaza asiseme kitu, qalu abkamu, wasema angalieni bubu yule hajui kuzungumza. Wa in kana mintiqan, na akiwa ni mzungumzaji tena mwenye kuzungumza maneno ya mantiki, azungumza maneno mazuri, azungumza maneno ya kukubalika, maneno ambayo yaliyo na manufaa kwa watu. Qalu mihdharu, wasema mwangalieni yule aropokwa na maneno saa zote. Wa in kana sawaman, na akiwa ni mtu aliyoshika ibada zake, mchana yuwafunga zile sunna alizojaliwa kufunga, billaili qaiman, na usiku kila akipata nafasi husimama baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu zarrafun, wasema mwangalieni yule mtu wa kujionesha onesha, yurai, kazi zake ni ibada zake nzaria, yamkuru, tena mambo yake yote ni ya kinyume kinyume, si mambo ya ukweli, zile ibada zake zote ni za kirongo. La tahfil, usijali yale yanayosemwa na watu, fi dhammi wa thana, watu katika kusema maneno mabaya na kusema maneno mazuri, hata hayo usiatie maanani mno, maana wako waja ambao lolote unalolifanya yeye kukusema atakusema, hata ukawa mzuri vipi. Unalotakiwa uwe nalo katika msimamo, fakhsha Allah, ni Allah azza wa jalla umuogope Allah azza wa jalla, ndiye utafute radhi zake. Fallahu akbaru, yeye ndiye akbar,